Welcome to Luqman TV, Wisdom Beyond Scope. Luqman TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyo Mwenyezi Mungu kupitia kwake amempa uwezo akafikisha dini mpaka ikafika kwetu sisi. Mimi na wewe tunajifakhiri kuwa ni Waislamu kwa ajili ya juhudi zake amezipitia na mateso na kuteseka aina yote. Maashara al-hadirin, kuna vitu tumevifanya vidogo lakini ni vikubwa, na vitu vimepuzwa. Ukiona kwa sasa ulimwengu wa sasa kuna vitu vinapuzwa, ndio na misingi ya dini. Huwezi kujua kitu chochote katika elimu bila kujua kitu kama hicho. Kitu si kingine isipokuwa ni Qur'an al-Karim. Ukiona watu leo wana khushu, mtu anashika mswafu anatupa, anaweka kokota anataka. Watu wazazi wafundishi watoto wao namna ya kukaa na mswafu, namna ya kusoma. Wazazi hata kufanya kazi kama hizo, na hizo zamani ilikuwa ni kazi za wazazi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin wa ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, law anzalna hadha alquran, lau tungeteremsha hii Qur'an ala jabal, juu ya jabali, ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashiyati llah, ungeona hiyo jabali kwa kuogopa Mwenyezi Mungu na khushu, ungeona ra'aitahu khashi'an, umepata yani umenyenyekea kwa ajili ya kuteremshwa mswafu. Lakini sisi watu hatuna chochote, sisi ni watu binadamu, ni dhaifu sana, lakini hatuna khushu yoyote na mswafu. Mtu anaona mswafu kama kitu cha kawaida. Watu wengi sana kila siku ananunua gazeti, na gazeti ananunua kila siku, inasomwa kila siku ananunua, lakini ukifika upande wa mswafu ndio anakuambia mimi sijui kusoma mswafu, wala mwingine anakuambia mimi sina pesa za kununua mswafu. Na kitu ambayo kinakuletea thawabu, kitu ambayo ukisoma unapata manufaa kwako wewe hapa dunia na kesho akhira. Lakini mtu anakazana na kununua magazeti kila siku, kila siku asome kumetokea lipa gani, lakini mswafu ashughuliki kabisa. Na si makosa mtu kununua gazeti kusoma, kujua habari zinaendelea, si makosa, lakini kuna vitu ni wajibu kwako unafaa vijue. Sasa vile vingine vifuatayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man kara harfan min kitabillahi, yoyote atasoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, falahu bihi hasanat, hiyo herufi moja ana kizuri chake, atapata kama ni thawabu, atapata thawabu ya hiyo herufi moja. Na hiyo hasana jema moja lina 10, yani kwa moja unapata 10. Lakini watu wamepuuza vitu kama hivi, wanaangalia vitu kama gazeti, wakaacha kitu kina manufaa ndani yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.